Hali yako bwana mkuu?
Safi kwema.
Ah, kwema kabisa, naona upo.
Ni
Bwana mkuu bwana, mimi nimekuja, mi jirani yako. Jirani yako nimekuja kukupa hai kidogo, na unavyojua leo bwana ni sikukuu leo.
ndio.
Leo siku ya kuchinja kidogo, kwa hiyo nikasema ngoja nije nimsabahi mkuu. Ingine bwana mkuu, wewe una mifugo mingi.
Ndio.
Una ng'ombe, una mbuzi, una nguruwe, una bata, una kuku. Sasa mimi nikipata hata kishingo tu nasiwe na kilo kadogo dogo tu, nami nikachinje leo. Watu wako bwana, sisi sisi watu wako.
Kwani wajumbe nyinyi mna matatizo gani? Labda mimi niwaulize kitu kimoja. Nyinyi wajumbe mna matatizo gani? Kwa hiyo wewe ulivonichinja kwenye kula za maoni au kulizika leo atakaoje kuchinja tena na mifugo yangu, si ndio manake? Wewe umenichinja kwenye kula za maoni wewe.
Mimi tena mimi
Wewe umenichinja. Mimi wakupata zero. Mimi wakupata zero. Mimi wakupata zero kweli kabisa na kuwagaia kote nini kwa yani mimi wakupata zero.
matokeo tu haya.
Matokeo ya nini? We kama unaona kabisa jirani yangu kabisa tunafahamiana, wewe ulishindwa kunipigia basi ningepata kula moja, nijue kabisa.
Mimi mbona nilipiga? Mimi nilipiga kabisa.
Kwa hiyo ile zero imekujaje? Ile zero imekujaje? Acha mambo ya kishenzi bwana wewe. Wewe kama ungekuwa umenipigia mimi ningepata kula moja. Mimi napata kula zero alafu unakuja kusema eti jirani yangu leo siku ya kuchinja. Ushanichinja kwenye kula za maoni inatosha. Unataka nini tena? Toka hapa kwangu. Toka hapa kwangu, sitaki mahusiano na wajumbe, sitaki.
Sawa, tutakutana kamati kuu.
Unaona? Unaona? Na usinifokee.
Alafu kuna wakati mwingine kuchangia sio lazima uchangie hela. Sawa?
Atachota hata maji na mafundi wanataka wachotewe maji pale.
Wewe vipi? Sasa wewe unataka kuniambia
Sawa sawa. Mimi nikashusha ndoo kichwani, inazidi kuwa mfupi. Mimi sichoti maji sibebi zege. Hivi mnanionaje?
Sasa sikiliza.
Hapana.
Kwa kuwa kule imevunjika nyumba ya udongo, inabidi sasa tuende tutafute sehemu yenye udongo mfinyanzi mwingi. Tuende tuchukue ule udongo mfinyanzi.
Mimi nasemaje? Yaani swala liko vile vile.
Kumekucha.
Ninavyosema mimi ndio vile vile tuelewane. Hapa mimi biashara ya kuuziwa mbuzi kwenye gunia haiwezekaniki. Labda hilo ndio tukae tuongee hivyo. Hilo biashara haiwezekaniki. Haiwezekani nyinyi mkae mpange masuala ya dalali. Mimi sishirikishwi. Kwa nini msishirikishwi?
Ngoma imepata mchezaji.
Yaani nyinyi mmejichukuliaje labda? Nyinyi mmejichukuliaje kwamba nyinyi ni watu wa maana sana, mmeamua kuitana wenyewe. Huyu anakaa wapi? Huyu anakaa wapi? Mbona ukaja mapema?
mbona nimepewa taarifa?
Mbona huyu kaja mapema?
Nimepewa taarifa umepanga
Ndio maana nakwambiaje hilo swala haiwezekani. Na hii nyumba hii nyumba yaani kama inauzwa lazima mimi nijue. Haiwezekani eti budget mpange nyinyi, dalali mkutane naye nyinyi. Na hela tena mnipunje. Na hela mnipunje. Mbona kwenye mashamba mimi nimetulia? Mbona kwenye mashamba nimetulia? Hili swala nasemaje hapo tutauana.
Sikia kaka.
Hapa tutauana, hapa tutauana.
Sikia kwanza.
Kama tunauza vitu lazima tukubaliane. Kama dalali wa gari, mimi nawajua watu wengi. Watu wanafanya biashara magari nawajua. Watu wa biashara magari nawajua.
Ngoja.
Na ukihusu kwenye nyumba ukiposti tu unapata mteja. Ni haiwezekani eti mkae mwanzo.
Kaka.
Ngoja kwanza, ngoja labda tunajua hatujaelewana.
Jamani.
Sawa, hivi.
Maelewano ya nini?
Hapa kwanza hatujaelewana kwa sababu wewe ndio ulimpigia simu.
Maelewano ya nini? Hapa maelewano hela.
Nilikwambia
Maelewano hela. Maelewano hela.
wewe ulimpigia mada gani? Inawezekana labda mjaelewana nyinyi.
Mnanzunguka.
Kaka, sikiliza mimi nikwambie.
Mnanzunguka hapa ndio tutakorogana. Mimi uchawi mwenzenu naujua.
Jamani, hebu nisikilize.
Uchawi naujua.
Mimi nishakudanganya kitu.
Ehe.
Mimi nishakudanganya kitu.
Nasemaje nyinyi wamoja? Kwa nini mnataka kuuza mali? Mimi sishirikishwi.
Sio kuuza mali hapa kaka. Hapa kuna kijijini nyumba ya bibi imeanguka, inabidi twende tukajenge. Sasa wewe unasema kuuza mali,
Nyumba.
Ya mama
mali gani?
Sio ya bi, sio
Ya mama, ya mama.
Shamba.
Ndio.
msimu wa mvua huu. Nyumba ya kule imenyeshewa na mvua imedondoka.
Ndio.
Ndio tunajadili hapa ili tujue tunafanyaje ili tujenge, kama ya tufanya kuchoma, kama ya bloku, tujichangishe tu tukajenge.
Kwa mama hapa analala kwa jirani.
msingi mchango wake tu kashafika mchango wake, na ndio tulikuwa tunasubiria.
Umesikia, ukiachana swala la mchango, sawa? Hapo lazima kwanza tukae tuangalie kweli, sawa? Ni umesema nyumba?
Ndio nyumba.
Lazima tuangalie nyumba kwanza imeanguka kiasi gani.
Nyumba imedondoka, bi mkubwa anaishi. Upande mwingine kama gomba, upande mwingine kama miti miti, yani hamna chochote kinachoendelea. Yani mvua hata ikinyesha leo.
Na usi anajuana na watu wengi, anaweza akasaidia akatoa yeye matofali.
Kama hivyo unavyosema kwamba kuna
Umesikia Jay, umesikia?
Sasa hivi msiweke matofali ya kuchoma, wekeni ya block.
Wewe nisikilize basi, mbona kila mtu anapayuka? Sawa, yani hilo swala kwanza nashukuru kwanza wote mpo na wote mmefanya jambo fulani hivi la heri kabisa, na wanasema wanapokuwa wengi akishindikaniki kitu, sawa, na umoja ni nguvu, tengano ni sawa.
kitu udhaifu.
Mimi nilichokuwa naomba tu kwa sababu siko sawa na najisikia vibaya, obviously sikuwa na dhumuni lolote la kupita hapa wala njia yoyote. Kwa hiyo tunaweza tukafanya labda siku ipo. Wewe mimi nakuaminia sana.
Pambana hiyo nyumba itengenezwe.
Kaka.
Pambaneni itengenezwe hiyo. Mimi siwezi kukuzunguka ndugu yangu. Sawa, siwezi kukuzunguka. Cha msingi ni kwamba wewe ukipata namba ya Dalali Joni,
Kaka. Samahani, sauti kidogo, ndani kuna kikao.
ndio. Kile kiwanja cha Sheri ndio. Ah, sasa umesikia hilo dili lazima kwanza yeye alipitishe kwa sababu yeye ndo anajuana na mashefa. Na mimi nilipoongea naye wale walinielewa, lakini sasa ishi ikawa ngumu, lazima awepo. Mimi mshefa nimemalizana naye na cha juu kile kile tulichoongea, sema John asielewe. Si unajua John anachukua mara mbili.
Kaka. Samahani, sauti kidogo.
Wewe na nimekuchoka basi. Mbona kuna mambo ya ajabu wewe? Kwa hiyo wewe unataka mtu asiongee na simu, si ndio manake?
Hapana. Lakini ndani kuna kikao.
Mbona kikao nini wewe na kuhusu nini wakati mfanya kazi wa ndani bwana wewe? Kwa hiyo ukifanya kazi nyumba kama hizo utakaojua nawe mmiliki mtoka bwana hapo. Sasa wewe sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe kama uko naye hapo sawa? Au kama vipi wewe toka nenda onana na Joni. Mpange. Mimi nakuja hata wewe chukua pikipiki. Mimi nakuja chapu. Mimi niko karibu tu. Simu moja tu mimi nikiongea na mabosi wanaelewa.
Kaka. Lakini
Subiri nakupigia, subiri nakupigia. Kwani unasemaje wewe unasemaje?
nimekwambia sauti, lakini ndani kuna kikao.
Sasa sauti inakuhusu nini? Mimi nisiongee na simu, nisiongee na simu. Au
Ndio huyu ndio alikuwa anasumbua. Kila nikimwambia
yani nilikuwa namuelekeza tu vitu vya kawaida hapa, nilikuwa naongea na simu.
Kijana, hem njoo.
Yaani nilikuwa naongea tu hapa na simu vitu vya kawaida kwa sababu nilisimama hapa tu nilikuwa naongea na simu.
Kia. Wewe njoo. Tunaongea.
Vitu vya kawaida tu hapo nilikuwa naongea naye tu.
Wewe paka tukimbizane au sio?
Tatizo lako mimi nakupanga kweli mdogo janja. Wewe nyinyi ujue mnapenda ile famous. Oh, kapita na ukapita. Sisi silent killer. Unajua silent killer?
Ngoja wewe, tukienda kwenye miziki upati mwanamke. Tukienda
Ah, sasa kuna mida mimi sionekani ndo mida ile ya wanga. Yaani kuna mida fulani mimi sionekani ambako nikirudi sometimes nasema nilikuwa toi. Ile ndo mida ya wanga afu wauni tunapoa.
acha mambo, acha kunda. Hivi wewe kweli mtu unakaa unatembea na mafimbo hivyo mtaani hapa, nani demu gani?
Sasa kwanza si nimechukua hapo tu hivi. Sio kusema labda eti nimetoka nalo mbali. Hiyo nimechukua hapo tu.
Alafu mimi wewe usitake kujigamba, mimi nishapata stori zako, wewe domo zege. Yaani mwanangu wewe kwenye masuala hamna. Kwa sababu gani wana wananiambia wewe yule Amina wewe si unamkubali, siku amekuacha naye umeshindwa kuongea chochote. Sasa nafikiri mimi nakuamini vipi? Wewe usione watu tunatamba hapa mtaani, swaga, lazima una swaga, unaelewa?
Ha? Soga hapo nafikiri mimi sipoi. Babu, mimi mwenzio mimi napoa bubu mpaka ananielewa. Ha, sembuse mtu mwenye macho na masikio yake vipi bwana?
Ah, demo ule anakuja. Sasa wewe mimi sasa leo ndo nataka unionyeshe umwamba wako.
Ha?
Yaani kama action zangu nazokuonyeshaga navoopoa.
Baridi, mimi nitakufurahisha. Yaani mimi mwenzio kwenye 18 sikose hata siku moja nitakufurahisha. Wewe ngoja tu dakika 0 tulia. Si huyo hapo mimi namalizana naye. Dada mambo.
safi mzima.
Mzima. Samahani. Nilikuwa nimekaa pale. Nikasema sasa msamaria mwema anapita huyu. Anaweza akazurika bila tatizo lolote kwa sababu usione nimekaa naye yule jamaa yule ni kidogo taila. Akili zake haziko vizuri. Wewe unaona kuna gongo. Sasa yule bwana tatizo lake moja, akili zinakuja na zinaondoka na hakuna kitu anachokipenda kama kuitwa shemeji.
Ah.
Yaani ukipita pale ukamsalimia shemeji mambo, roho yake kwatu na hata kukimbiza sehemu yoyote. Sasa nilipokuona unatokea kule nikasema maskini wewe, huyu dada wa watu mkarimu, anaonekana na busara, unaweza ukapita pale akakukimbiza.
Asante, lakini nashukuru.
Kwa hiyo labda hapo cha kufanya ili hata siku nyingine akikuona ili sitokee la kutokea. Lisitokee la kutokea. Unatakiwa utabasamu na tuongozane pale, mimi ili nikikaa pale, kwa hiyo hata kama atataka kureact chochote namtuliza. Kwa usalama tu. Tunaweza tukaenda.
Sawa, asante, nashukuru pia.
Basi ndo kama hivyo.
Shemeji, mambo?
Safi. Wema.
Umesikia sasa?
Eh.
Usisahau nilipokupanga.
Haya.
Yeah, unaona. Dade. Ona kwama wapi sisi watu hatari. Mimi mwenyewe nikiamua kutema sumu yangu kali zaidi ya ule koboko. Unamjua nyoka koboko?
Simu.
Sasa akikugonga kapo hapo hapo lazima udedi.
Ya.
Shangaa sisi tunakwama kwenye vitu vya ajabu.
Nimeamini mwana.
Kuegea.
Hizi kweli noma.
Oh, babu vipi unatembea uoni? Unatembea uoni?
Samahani.
Yaani samani vipi? Yani wewe ulizamilia nini yani? Au umejikuta nani?
Nisamee.
Hii kofia isifanye kwamba ukadharau kila mtu unayemuona barabarani babu wewe. Wewe njia yote hii unaenda kujitanua wewe nani sasa? Kwa mwili gani uliokuwa nao?
Nisamee mimi.
Sio nisamee, acha vitu vya ajabu bwege wewe. Hata mambo ya kibwege bwege. Unasemaje sasa? Mbona kama umenikunjia? Mbona kama umenikunjia unasemaje? Mimi nakusikiliza wewe vyovyote unavyosema fresh tu. Baridi kama unataka kufunguka mikono inafunguka unasemaje? Ndo nini sasa? Wewe usinitishe. Ndo nini yani? Yaani mimi mwenzio siofiki kitu chochote alafu siku zote uchawi uendi kwa mentali forena wewe. Wewe unakaa unanitisha tisha mimi? Yaani wewe forena mmoja unaambia kitu chochote bwege. Wewe unakaa kuleta mipigo za ajabu.
Ah, jamani.
Sasa mimi kosa kubwa hapo nimefanya liko wapi jamani? Bwana ofisa samani bwana. Mimi kwa sijazamilia wala nini. Mimi nimeongea tu hapo kawaida na wala mimi sikusema hapa na maanisha naweza kusema timbwili lolote. Mimi nikajua labda nikitikisa kibiliti nini wewe utanielewa. Yaani mimi naomba msamaha serious kabisa hadi bro. Nisamee shahidi Mungu yani mimi nisamee, mimi sijui chochote yani katika maisha ya hapa. Afu mimi natafuta walai yani. Na mimi na mama na baba wote wananiangalia mimi. Na mimi ndio kwanza natafuta kazi yani, afu unapotaka kufanya yani mimi naweza nikakosa kazi yani katika maisha ya hapa. Mimi ndio maana nikasema samahani tu. Yaani kaona kwa kunisamee samehe tu yani. Yani usiniue yani mimi usiniue. Mimi niomba msamaha tu yani mimi sijui lolote yani sio kusema hapa mimi ndio ile ushirikina na uelewa yani. Zile kogo tu. Nini? Au usiniue.
Ah, nenda.
Yani kwa hiyo ndio ameisha.
Wewe ulitakaje?
Samehe tu. Oi, oi. Vipi bwana?
Safi.
Ge tambo langu.
Eh?
Ge tambo langu hilo. Maana ndo nimetokea hivi nikajikuta ile nimedondosha kitenteni ndo nimewahi nijikatani ge tambo.
Tambo lako vipi? Mimi nimeokota mzee. Mimi simeikuta.
Oya uchumi wakati acha ufala wewe. Ushakuona nana na ukota simu. Acha ubwege lete dogoli hilo.
Dogoli vipi mzee?
Oya nitakutembezea dakika 0 tu. Mimi sipendi ujue lawama na watoto wadogo. Nitakutembezea dakika 0 tu nitakupa mabanzi hayo wewe.
Wewe usinitishe bwana, hii simu sio yako hii.
Hi? Wewe unawaka?
Hii sio ya.
Unawaka?
Kwanza hapa kulipo hapa kuna picha ya mwanamke hapa.
Sasa wewe bwege nini kwa mimi nisimweke bebi wangu hapo kwenye simu yangu, si ndo manake? Huyo si ana nywele hapo? Wewe vipi au ana nywele hapo? Afu acha shanapa na maliza watu mdogo wangu hapa tauni, lete dogoli.
We sikia bwana, hii hapa mi bahati yangu. Alafu mimi siwezi kirahisi rahisi nikaamini tu simu yako.
Wewe mtoto wa kiume usisimamishe ndevu kaa kambale hapa ukalete bahati yangu, bahati yangu kwenye maliza wanaume. Mdogo wangu sikiliza, nakwambia kitu utapakatwa.
Sasa mimi naaminije simu yako?
Utapakatwa. Hiyo simu ya kwangu bwege. Wewe uone tambo hilo nyuma lina kidoa? Uone tambo nyuma lina kidoa? Si sehemu ya kuwekea kidole hiyo? Wewe unajua mimi nimenunua shilingi ngapi?
Ah, mimi niamini vipi?
Mimi mdogo wangu ninayo mpaka risiti, najua kabisa hadi mimi bwashalo niuzia najua tauni.
Hiyo kanuzi ya Mchaga mmoja tauni. Duka lake sio la vioo, la mabati hivi lina fremu fulani imechongoka. We bwege nini?
Naona ulipita njia hii.
Huyo mchizi anavaa trouser. Sawa sawa. Na shati kabisa unaona la Krismasi ndo anavaa. Mimi nimelichukua hapo tena kanipunguzia shilingi 15.
Ah, uchukue mkono.
We bwege nini? Wewe unajua ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Sio kupoteza direction rudi.
Wewe ulikuwa unajua hiyo simu ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Afu inaonekana ipo sehemu ulikulia.
Acha mambo ya kiwaki bwege wewe. Watu wanatafuta hela mjini hapa, lete dogoli hilo.
Huku nilipita ndio.
Mdogo wangu nitakujazia watu. Mimi mwenzo sionagi hasara kabisa, nitakujazia watu. Unaleta mambo ya kibwege bwege hapa.
Huku ni sahihi.
Lete dogoli langu babu. We vipi hiyo kanuzi ya bwashe? Unaleta mambo ya kibwege bwege hapa. Mimi sipendi.
Sasa unafoka kama hivyo.
Nafoka kati mali yangu, anasemaje nafoka kati mali yangu? Unaleta mambo ya kibwege nini? Oh, sitaki kukujazia watu. Nige dogoli langu bwana wewe. Unataka mtoto mdogo na kuwa na tamaa. Ngoja nikwambie vitu vya wanaume, sikiliza siku zote yani. Wanaume kwa wanaume wanamalizana kisela.
Hii hapa simu yangu, hii hapa.
Bwege unaleta mambo
Na ndio maana ilikuwa ananiambia hapa iko kama
Ndio hii hapa, hii hapa.
ndio hii.
nini?
Ah, okay.
Nini?
Kwa hiyo ni hii.
Simu. Ndio hii hapa.
Ah, sawa. Sasa subiri kwanza, subiri kwanza
Hiyo simu
Umesikia?
Ah, subiri, subiri.
yako brother.
Ndio maana nataka
Ulisema kwamba na pochi
oya mzee ndevu.
Ndio.
ilikuwa na milioni kama 10.
Oya officer.
Ndio.
Officer, sikiliza mzee ndevu.
Ah, sawa.
Ndio
Subiri kwanza.
Tuna simu
maana nataka
Ah,
yangu mimi
Hiyo yako hiyo.
mimi sio mzee ndevu.
naijua.
Mimi sio mzee ndevu. Mimi ni afisa polisi.
Sikia afande, mimi simu yangu naijua ina
Ah,
Sister, sikiza njoo,
cover.
mimi ni afisa polisi.
janja njoo kwanza janja.
Hiyo si umenunua kwa Bwashe?
Njoo basi kwanza janja, sikiliza, umesikia?
Ah, sasa sikia. Sawa.
Kanua kwa Bwashe hiyo.
Wewe kanua kwa bashia. Sawa.
Officer, sikiliza basi officer, nisikilize mimi basi kwanza, ngoja, umesikia kimazingira vipi?
Ah. Sikia. Umesikia? Huyu dada akapoteza. Sikia. Ah, subiri kwanza nikwambie kitu moja sawa. Huyu dada akapoteza pochi na milioni 10 na hii simu.
Officer, nielewe, umesikia mwamba? Dogoli lako si ndo nimekuta nalo hapa wewe.
Ah, hiyo si umenunua kwa Bwashe yule mwenye shati la Krismasi?
Bwashe wapi hapa ya kwako mwamba wewe? Mwamba wewe.
Wewe, mimi nimekuja kufanya kazi, sawa? Sijakuja kupiga story hapa.
Ndio maana
Ah, na ndio maana
Na
nisikilize basi kwanza
nimeshakwambia.
pochi yangu itakuwa nao huyo anayo.
mwamba.
Sasa tutaenda kufanya naye uchunguzi.
Umesikia mwamba, sikiliza, mimi nimetokea zangu home, umesikia?
Ah. Oya, kwa hiyo unabishana na jeshi la polisi?
Yaani mimi nakuelekeza.
Ah, unabishana na jeshi la polisi?
Ndio maana mimi sikiliza basi officer, sikiliza, mimi ndio maana nakuelekeza dogoli ili hapa mimi nimemkuta nalo mwamba yule pale.
Ah, twenzetu. Ah, twende kwa Sawa, sawa, mimi nimekubali. Twende kwa tuweke maelezo zaidi.
Sasa maelezo wapi mimi naendaje kati hapa mimi nimemkuta nayo mwamba huyo hapa afu alisimama tu hapa.
Kwa hiyo tunabishana au sio? Oya, mimi subiri, mimi sijataka maongezi yote, maelezo tutatoa kituoni.
Yaani ndio maana mimi nikwambiaje? Yaani mimi ungenielewa, umesikia?
Ah, sikia.
Yaani mimi hapa ungenielewa tu.
Oya, sikia.
Yaani mimi ungenielewa tu, umesikia kama kubwa.
Twende kwa maelezo mbele. Twende kwa maelezo mbele.
Nini?
Ku
Nini sasa siuongee?
anakuja.
Unakuja kuharibu dili hivi vinani?
Anakuja. Mtu.
Haya, sikilizia shoni, nipeleke. Ukimuona nipe simu. Oya, tulia tulia kama ulivyo, tulia hivyo hivyo kama ulivyo. Tulia kama ulivyo. Kabla sijakutolea kubwa, haya vua viatu. Vua viatu kabla sijakutolea kubwa, na bomba la panga, vua viatu. Tulia, tulia, mimi namalizana naye hapo. Toa simu. Toa simu.
You
Na bomba la panga. Tulia basi kwanza, wewe na unanichelewesha bana. Ah. Wewe toa, vua viatu.
a
Vua nini? Tulia bana, mimi mwanzo natafuta riziki hapa. Tulia. Vua viatu.
yupo huku.
Lete hela. Lete hela. Lete hela. Oya, nitakutolea kubwa hiyo, toa hela. Toa hela. Wewe sema basi uko wapi?
Yupo huku.
Wapi?
Huku.
Wapi? Wapi?
Afu sikia. Unajua wewe.
Oya, toa, toa, toa hela, nimesikia.
Kwa hiyo nyinyi mnajifanya nani?
Toa hela, toa hela.
Wewe hebu subiri kwanza, unataka kukimbia unaenda wapi? Na wewe naye unashinda hata kushona viatu, unashinda hata kuuza matikiti, unashinda hata kufanya.
Toa hela, chukua hela, umesikia?
Wewe una macho yako mama mawili eh?
Chukua, chukua hela.
Sio nichukue hela afu mnakuja mnashinda kufanya kazi za msingi, mnakuja bwana nini nini.
Wewe ulikuwa unatembea
Kwa hiyo nyinyi mnataka kunikaba, nyinyi mweza kunikaba mimi? Nikabeni basi kama mnajifanyia moja kunikaba nikabeni. Haya mimi moja ukaba. Afu wewe ni kijana kabisa wewe ni videvu hata havijachangamka.
saidia baba. Saidia baba.
Na wewe unakuja una nini?
Saidia baba.
Afu wewe unajifanya kipofu afu kumbe mwizi tu. Wewe unajifanya kigumizi chako.
Saidia baba, saidia.
Haya shika hiyo fimbo nendeni.
Saidia baba.
Nendeni huko.
Saidia.
Nendeni huko. Nani awasaidie nyinyi?
Saidia. Wewe umemfanya nini kwani?
Umeharibu.
Mimi.
Bwana sio leo. Leo nimeamka vizuri. Leo nimeamka vizuri. Jamani. Na maana maombi yangu ndo yamepokelewa leo. Kwamba na mpango wa kuwa tajiri au vipi? Si Msimbazi. Pete. Huwezi jua bwana ya Mungu mengi. Ndio maana kuna kitu kilinishawishi pita njia ya huku.
Nasemaje? Na kafara hii kamguse yoyote aliyehusika na hela yangu.
Blaza, blaza. Sasa hela hizi hapo uchukue tu. Oa blaza, hela zako hizi. Kutokea toloa kata wamepita. Ndio. Tunaandaa pati ya kinafiki. Yaani wanapotu watu tunakusanya vijana, tunaenda kuwashangilia. Kwani kitu gani?
Nimekumbuka. Sasa kaongea kitu. Nimekumbuka. Na lile swala lako la ligi ndio hapo tunaliingizia kwa mgombea.
Ligi ya mbuzi.
Alete jezi, mbuzi na sisi ndio kwa kamati. Kule tulikuwa wajumbe, hapa tunakuwa kamati, wanamwaga hela, mchongo ndio huo. Lakini ukisema twende nao sawa, hapa tutafeli sisi.
Ila sisi Hatuwezi kufeli kwa sababu sisi tunapendwa na wananchi wetu.
Tunaishije?
Wao wanapendwa.
Sasa wewe mtu mpaka aje kuleta barua ya kuachana, mpaka barua ya kuachana. Wewe jiulize kama kwa simu mtu umepata 50 haraka haraka, unafikiri huku? Ndio maana nakwambia huyu wazo alileta zuri, lazima tuandae pati la kinafiki. Ikitokea kapita Steve Nyerere, kapita Mwijaku, tunaandaa pati la kinafiki na mimi nakuja na kwako wewe unaleta michakato yako, tunakusanya vijana ligi.
Na wakilalamika
Na vijana wote tunawalazimisha nini wachukue fomu ndio, ili wawe na nini kadi ya chama.
Na itabidi nipambane mpaka nipate vikadi kadi za chama. Kadi za chama.
Ndio sasa.
Unajua kadi ya chama ndio imemtia mtu loki.
Sasa yani sisi tunawaambia kwamba ficha kadi ya chama.
Na wakilalamika kuhusu kwamba mbona nilipata kula zero nini, naambia sisi tulipiga kura, makaratasi walichukua wakapeleka shule, watoto wakafungia maduka.
Tunatoka na wazo hilo.
Ziliharibika labda kura.
Wajumbe oe.
Oe.
Wajumbe oe.
Oe.
Swala hilo
Imeisha. Naona ndo unaingia juu town. Mimi mwenyewe naelekea huko huko town bwana. Kama unaweza ukaniacha pale. Unajua. Bwana jirani.
Vipi bro?
Safi, mambo yanaenda bwana. Twende tukachakalike huko.
Naingia mjini eh? Safi.
Kuhangaika bwana.
Mjini sehemu gani bwana?
Mjini pale kona pale kabla hujafika sokoni.
Ndo unaelekea pale.
Pale bwana ndo kuna shughuli zangu pale. Kona tu pale.
Sawa sawa. Na kuna vitu vingine ukikaa ukiviwaza hivi unakiwa unachoka sana. Yaani inafikia pointi mtu unaona kwa nini nisife.
Kufa.
Kwa sababu kujiua ujue ni jambo moja rahisi sana. Kujiua, mfano kama mimi hapa kwenye gari ni kitendo tu cha kuingia mtaroni au naondoka na mti, sababu miti yote ilikuwa barabarani unabamiza mti wa mbele ile, unajua kibamiza mti mmoja mkubwa hapa, nadhani siwezi kumletea mtu yote hasara, kwa nimekufa kifo fulani ambacho mwenyewe nimekipanga.
Hivyo vifo vya wazungu hivyo, ukiwa peke yako hivyo unavifanya vifo vya wazungu.
Hamna, sio nikiwa peke yangu, kwa sababu nimefikiria nikitumia sumu ya panya nitakukuluka, nitaleta vurugu vurugu. Nikasema niweke bomu kwenye gari, lakini naweza nikaletea hatari watu wengine.
Hiyo hata.
Hapa jibu niloliona hapa jirani ni hapa ninavyotoka nimalize 180 nikabamize mwembe ule pale chini, nadhani sitamletea mtu yote vurugu.
Hapa ni kitendo cha kubamiza.
Yaani sasa hivi tunapotoka.
Yaani hivi ninavyotoka nikaona kwa vitu nilivyokuwa navyo. Sio siri, vinaumiza sana. Vinaumiza, vinachanganya sana. Funga mkanda. Funga mkanda.
Ah, mimi jirani. Yaani mimi nilikuwa nataka tu nishuke.
Funga mkanda huo. Huo hapo, chukua.
Umesikia jirani? Ngoja.
Nisikia.
Ngoja kwanza.
Funga huo mkanda. Sawa. Eka. Sawa.
Yaani umesikia mimi tumbo linaniuma kwa kweli, sasa hivi tumbo linaniuma sana.
Nini? Wewe sikiliza. Hiyo issue nyingine ya kuachana nayo.
Ngoja.
Wewe funga mkanda subiri.
Yaani tumbo linaniuma. Shemeji. Sasa ndo nini unakaa unakojoa kwenye maua hayo? Ah, maua yanamwagiliziwa, so wewe unakuja unakojoa, sasa ndo nini?
Hamna.
Au labda wewe huo ustaarabu gani? Eh?
Yaani umesikia hapa?
Haya yanatiwa mbolea, afu haya yanamwagiliziwa kila day. Sasa wewe unataka uje uyakaushe.
Yaani hapa mimi
Au wewe hujui kama mkojo unakausha? Eh?
nilichokuwa nasema mimi hapa kitu gani?
Utasema nini shemeji, wewe unakaa unakojoa kabisa, mimi nipo kule na kuona wewe upo hapa unakojoa. Ah, kwani vyoo ndani hamna?
Yaani umesikia mimi hapa?
Sikiliza, hii tabia sio nzuri na mimi sijaipenda. Sijaipenda kabisa. Sawa? Wewe huwezi ukaja ukakojoa hapa, afu wewe mtu mzima.
Umesikia shemu? Yaani mimi sio kama nilikuwa nakojoa, yaani hapo nilikuwa
Sasa ulikuwa unafanya, si umekaa kabisa hapo unakojoa, mimi nipo kule na kuona. Ah, ulikuwa unafanyaje? Unataka kuniambia ulikuwa unafanyaje?
hapo mimi nilikuwa naangalia.
Unakojoa, ulikuwa unaangalia nini? Unakojoa.
Yaani hapo mazingira nilikuwa nafanyaje?
So vizuri bwana, afu wewe mtoto wa kiume, afu wewe mtu mzima una akili zako, huwezi ukaja ukakaa hapo unakojoa.
Nilikuwa na
Unakausha. Ndio maana mimi nikikaa nasikia harufu. Kila siku nikija kuweka zangu mkeka hapa angalau nipate hewa nzuri, nasikia harufu mbaya zaidi.
yaani labda atakuwa mbwa kweli kabisa kwa sababu hapa
So mbwa, mimi nasikia harufu kabisa, na ile harufu inaonekana kabisa protini imetoka kwa binadamu.
mimi ndo kwanza nimesimama.
Kunanuka hapa, huku kote kunanuka. Majani hadi kule kote kunanuka nuka. Mimi najiuliza ni nini? Kumbe wewe bwana.
Mimi ndo kwanza nimesimama leo na nia yangu yote.
Leo wapi kunge wewe leo wapi ndo ukojoa hapa bwana? Ah, leo wapi? Poa basi tufanye leo ndo umekojoa hapa. Ah, kesho si unaweza ukanya hapa shemeji yangu.
Yaani umesikia mimi hapa nilikuwa naangalia jinsi gani haya maua yanakatwa kwa sababu
Ah, unaangalia jinsi gani ya maua yalivyo ili uweze kuyakojolea, si ndio?
yaani haya yameotiana otiana, kwa hiyo yakikatwa yakiwa level moja ndio itapendeza, ndio nilichokuwa na kiangalia mimi.
Kwa njia ya mkojo.
Yaani mbona mimi sikuwa nakojoa kabisa hapa sio?
Wewe umekojoa bwana, mbona unataka kunifanya mimi mtoto mdogo? Wewe umekojoa. Ah, wewe umekojoa hapa.
Kuna nini jamani, mbona kelele mpaka ndani?
Mambo ya ajabu bwana, ndugu yangu bwana.
Kuna nini?
Eh?
Kuna nini?
Si ndugu yako nimemkuta anakojoa
Yaani umesikia?
Ha, sio nimesikia.
Yaani
Kaka wewe ni mtu mzima, unatakiwa ujiheshimu. Hivi wewe una mtoto wewe? Kwa hiyo unakuja unakaa hapa unakojoa. Hivi likaa kabisa la kuja hapa kabisa unakaa unakojoa hapa. Mbona kakaangu wewe unataka yaani unataka tufanye watu tuongee, mwisho siku tutangazika kwamba watu wanagubu.
yaani umesikia mimi
Ah, sio nimesikia, niache.
ndio maana
Eh? Sio ndio maana kakaangu wewe ni mtu mzima hivi unataka sisi tunaongea mpaka mwisho wa siku tuonekane kwamba sisi tuna magubu, hatupendi ndugu zetu. Si ndio unachokitaka wewe?
yaani umesikia?
Sio nasikia hivi choo hakipo. Wewe unaona gani kutoka hapa kwenda chooni kukojoa mpaka uje kuchafua hapa? Wewe unafanya hivyo mtoto wako afanye vipi? Eh?
hapo
Yaani hawa ndio wanataka kama ukienda kwa sister fulani hakupendi, ana manyanyaso, kumbe ni tabia zako wewe mwenyewe.
So nikusikie. Alafu ukifikiria ndani kuna vyoo kibao, hata huku uani kuna vyoo. Wewe ulishindwa kuzunguka uani.
Yaani umesikia sister, ngoja
Yaani hapo ni hatua tu ndogo ya kutoka hapa mpaka chooni pale. Wewe unashindwa au una allergy na choo wewe?
ndio maana mimi
Sio ndio maana kakaangu hii nyumba inakuwa mtu akiingia humu harufu harufu. Mbona lakini unaniaibisha kakaangu kwa tena kwa mume wangu.
lakini mimi hapa nimesimama leo.
Unataka mume wangu anichukuliaje?
Mimi nimesimama leo hapa, wewe mwenyewe si shahidi, mimi nimesimama
Mimi roho inaniuma.
Umesimama ndio, lakini ulikuwa unakojoa.
leo tu hapa. Mimi nilikuwa nakuja wakati nilikuwa nimesimama tu hapa, wasi
Yaani mimi na kinachoniuma kakaangu unaniaibisha tena kwa mume wangu. Unataka mume wangu atuchukuliaje? Anafikiri wanatuchukuliaje? Familia yetu ina tabia gani? Mbona unakuwa hivyo lakini? Hivi ukipewa nauli uri nyumbani tunato tunakuonea.
Alafu sio tu nauli mke wangu, mimi nipo lazi kumpangia hata chumba huyu.
yaani umesikia
Wewe usiogope kuhusu godoro lala kitanda, mimi nakupa futi 4. Na magodoro hayo mawili nakupa tu shemeji, ukaanze maisha na magodoro mawili tu.
Asipo mimi niko ndani bwana.
Ah, nenda kanye huko kwenye makochi.